Za sauti ya Kristo anayetuita daima tumtumikie yeye siku zote za maisha yetu. Huyu Kristo ambaye Wayahudi walimkataa pengine labda kwa personality yake, lakini kazi njema alizokuwa anazifanya zilikuwa zimetoka kwa Mungu, na hivyo wanahangaika, wanajiuliza na wanamuuliza kwamba utuambie kwamba wewe ndiye Mungu, utuambie kwamba wewe ni Masia. Lakini Kristo anajifunua kupitia kazi za Baba yake. Wakati fulani katika nyakati zetu za maisha tunaweza tukamchukia mtu kwa sababu tu ya personality yake, lakini kuna mambo mazuri ambayo anayafanya katika jamii. Tunalikwa basi, hata kama hatumpendi mtu tunamchukia, lakini hata tupende kile ambacho anakifanya. Ndicho ambacho kinatokea kwa Wayahudi. Kazi njema ambayo anaifanya Yesu inaonekana katika somo la kwanza, ambapo Barnaba na mitume wanatangaza Injili na kanisa linazidi kukua huko Antiokia, na watu wanaongoka, wanabatizwa na kumwamini Kristo. Tumwombe Mungu katika adhimisho hili la ibada ya misa, kazi zetu njema zitushuhudie sisi, lakini ziwashuhudie na wengine wanaotuzunguka katika maisha yetu. Ndugu zangu wapendwa, nawalika sasa tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo haya matakatifu.